Mtazamaji, karibu kwa mjadala wetu ambapo hii leo kwenye studio ninaye Babu wa Kasiaka na Biki Fimbo mwenyewe wataweza kutuambia tatizo liko wapi ama ni nani haswa anachangia kwa utovu wa nidhamu. Je, wazazi wamelegea katika majukumu yao? Taanza nawe Biki Fimbo.
Wazazi wamelegea Kilobi, maanake siku hizi wazazi wako too busy, wenyewe wanasema, lakini mi sikubaliani na hayo mambo ya kusema wazazi wako busy.
Vipi?
Wajua kuna aina nne ya makundi ya wazazi. Kuna wale wazazi wa hofu, wanaona kumwadhibu mtoto ni kama kumuumiza, yaani anapenda mtoto sana mpaka anaona hawezi kumwadhibu mtoto. Alafu kuna hawa wazazi anamdekeza, anasema jamani, sitaki kumwadhibu mtoto wangu.
Anamdekeza. Baba, usirudie.
Mama sweetheart baby, maanake siku hizi wanaitwa baby, unashindwa sasa mtoto mzima ana miaka 20, miaka 10, miaka 12 bado anaitwa baby, hapewi nidhamu.
Naam.
Alafu kuna hawa wazazi wa kukaa mbali na watoto. Yeye anaamini mtoto anaweza kuangaliwa na walimu, akafundishwa nidhamu na mwalimu ama watu wa kanisa wale, apelekwe Sunday school ajifunze kule, lakini haelewi kumeka mtoto kule, kukosa kukaa naye karibu amfunze, inakosea, inafanya mtoto anakuwa hana ule ukaribu na yeye. Alafu kuna hawa wazazi hawana ushirika na watoto wao. Yeye hata ambiwe mtoto alifanya nini haizi kusikiza. Hata jirani amwambie mwanao nimemwona pale amefanya makosa, anakwambia nimekutuma uniangalie mtoto. Hana ushirika na watu, yani hashirikiani na watu aone mtoto wangu amekosea, nifanye hili ama nisifanye, ama amsikize mwanae amwambie mbona umefanya hivi, unafaa kufanya hivi ama usifanye. Watoto siku hizi hawapewi hekima, maanake wazazi wengi wanasema sitaki kumwadhibu mtoto wangu. Na unajua ukiadhibu mtoto wako unampa hekima, na mtoto akiwa na hekima anakuwa na busara. Ndio maana na watoto wengine siku hizi ukikaa na mtoto karibu unamuuliza unaitwa nani, umefanya nini skuli, hana ile self discipline, hajui kujiexpress. Unashindwa, mtoto ana miaka 18 amemaliza skuli, wengine hata wamemaliza university, lakini ukikaa naye karibu unashindwa amepelekwa skuli kufanya nini. Wazazi wengine wanaona kupatia mtoto masomo ya skuli ile inasema masomo ya kitaifa, wanaona ni muhimu kuliko kumfunza pale nyumbani, na nyumbani ni muhimu sana kuliko pale skuli.
Naam. Kweli.
Manake wengi wanaona mtoto akiongea Kizungu na Kiswahili amesoma ndio basi.
Bye. Naam.
Ndio unaona hao watoto hawana heshima kabisa hata kidogo.
Mbona baba umecheka kweli?
Ya, anavyoelezea anaelezea vizuri.
Naam.
Naam.
Msimamo wako?
Mimi wajua, mimi kidogo nina tatizo na kuwa mzazi ama kuwa baba, maanake mimi nafikiri wakati ambapo tunaanza kuwa wazazi ama baba tunaingia, lakini hatujiulizi kuwa baba ni nini, kuwa mzazi ni nini, majukumu yetu kama baba mzazi.
Naam. Naam. Naam.
Tunashindwa ni yapi? Kwa sababu najua kuna shule, kuna vyuo vinaweza kwenda kukutrain kuwa mtangazaji, mwanahabari, kuwa mwalimu na kadhalika, lakini hakuna mahali utakwenda kupata mafunzo ya kuwa baba ama kuwa mama.
Naam.
Sasa inabidi kwamba tunapoingia katika ile kazi tunaingia na dhana kwamba tutaiweza, ni kama kazi ambayo inajitokeza yenyewe moja kwa moja. Sasa tatizo linakuwa pale.
Naam.
Hilo la kwanza. La pili, tumeacha jukumu letu la uzazi ambalo nitaeleza, alafu tukachukua msaidizi wa nyumbani. Mimi sina shida na msaidizi wa nyumbani.
Naam.
Msaidizi anaitwa msaidizi wa nyumbani, si mlezi wa watoto.
Anasaidia tu.
Anasaidia pale nyumbani, lakini ikija katika kulea, mimi mzazi nataka, ninaposema nataka kulea mtoto wangu, inakuwa kwamba nina maono na ndoto ya jinsi ambavyo namtaka huyu mwanangu awe.
Naam.
Sasa ninatizama siku zake za usoni, atakuwa nani?
Naam.
Kwa hivyo hilo liko ndani yangu. Lakini msaidizi wa nyumbani anapokuja, yeye amekuja kwa sababu ametafuta ajira, mimi nimemwajiri. Katika kumpa mtoto wangu nidhamu, hatampatia kwa sababu yeye hilo si jukumu lake la kumpatia mtoto wangu nidhamu.
Naam.
Katika kumpatia mtoto wangu mapenzi, hatampatia mtoto wangu mapenzi, hilo si jukumu lake, hilo ni jukumu langu kama mzazi. Maanake baba, tuseme kwa mfano, nichukue baba, baba ni chanzo, wanavyosema wazungu, father is source, na kila ambacho wewe unakianzisha basi lazima ukihudumie. Sasa kuhudumia mtoto wangu ina maana kwamba nitamhudumia katika kuona mwanangu atakuwa mtu wa namna gani. Amesema mtu hajui kujielezea, personality ya mtoto wangu. Kujielezea lazima kutoka pale nyumbani. Vile ninavyotangamana na mtoto wangu, nakuza ile identity yake, ile personality yake, na kujiheshimu na kujieleza katika ukakamavu. Maanake hiyo ndio fahari yangu, ndio furaha yangu. Kwa hivyo tatizo lipo kwamba hatuelewi haswa majukumu yetu kama wazazi.
Naam.
Kwa hivyo tunachukulia dhana kwamba nikiwa na msaidizi wa nyumbani basi yeye atachukua jukumu langu. Hawezi. Yeye anangoja mshahara mwisho wa mwezi.
Naam.
Utampiga kalamu kama hafanyi vile anavyofanya, anavyotaka.
Naam.
Lakini la kulea sisi wenyewe tujipange na kuelewa tunawalea watoto wetu namna gani. Mwanangu akitoka kwangu nyumbani, tabia za kwangu nyumbani zitajulikana nje.
Wazazi wako busy, wako kwenye ndege wanaelekea Dubai, wafanyabiashara wakubwa, watoto wana hela, wanaishi Runda.
Busy. Okay. Ehe.
Tatizo liko wapi?
Sasa hamna tatizo Kwa kawaida hamna tatizo, lakini swali langu ni hili, bizi ile ni bizi ya kulea ama bizi ya kutafuta?
Naam. Naam.
Sasa unatelekeza jukumu lako la kuwa baba mlezi ama namna gani?
Naam.
Unaliacha na baadaye utakuja kujutia ama hapana?
Mhm.
Maanake mimi nafikiri kuwa kule bizi kunataka kusawazishwe.
Naam.
Vipi ninavyolea na vipi niko bizi?
Naam.
Lipi kati ya kutafuta na kulea, kuchuma na kulea, lipi la maana?
Naam. Naam.
La maana ni kutia nidhamu ndani ya mtu ninayemzaa, kumweka katika hali nzuri ya kuweza kujielezea. Ni kutaka kuwa na mtu ambaye baadaye atakuwa ni mtu wa maana sana.
Naam. Naam.
Kando na kutafuta, ndio utaweza kutafuta, na kama hujamlea atatapanya ile mali, sio?
Naam.
Umeleta ndio. Watu wangapi wamechuma mali nyingi wakaleta, lakini baadaye watoto walioacha wakaanza kuzozana, wakapigana, wakaitapanya.
Kweli. Naam.
Kwa sababu gani? Malezi hayakuwepo ya kuelezea jinsi ya kuweza kutunza hii mali niliyoleta.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bi Kifimbo, awali ilikuwa ni jukumu la jamii kumlea mtoto, mama, baba, nyanya, jirani, shangazi.
Ndio. Ndio. Shangazi.
Lakini sasa mbona wazazi wengi hata shuleni kuna wazazi ambao wanawafokea walimu kwa kuadhibu watoto wao. Wazazi kama hao utawaambia nini?
Unajua nini Kilobi, hii serikali ya sasa vile wenyewe mnasema dijitali imefanya mambo yamekuwa magumu kwa walimu.
Naam. Naam.
Hawa walimu siku hizi hawana sei pale shuleni. Mwanafunzi ako na sei kuliko mwalimu. Ndio unaona hawa walimu hata mwanafunzi akifanya kosa anashindwa vile atakwambia. Maanake anajua akija pale utamwambia nimekwambia niangalie mtoto ama wewe kwa kazi yako hapa ni kufunza.
Naam.
Hapo wazazi wamekosea. Mfunze mtoto wako ajue kuheshimu watu. Siku hizi huwezi kutofautisha mtoto wa primary na wa secondary na wa university, manake wote wako sawa, hakuna hiyo tofauti, na wazazi ndio wamechangia hayo yote. Unamwonyesha mtoto wako, baby, iPad ndio hiyo hapo, simu yako, mfanyikazi ndio hiyo, babako ana pesa, haina haja sasa watoto hawana ile heshima kwa watu siku hizi.
Games. Naam.
Kitambo wajua, sisi siku zetu Kilobi, ulikuwa unaona mtu mzima, hata mfanyikazi wa nyumbani vile babu amesema, unampa ile heshima, manake ni mfanyikazi wa nyumbani. Lakini siku hizi watoto wameambiwa ule ni nani pale, kazi yake ni kufanya, kufulie. Unapata mtoto ana miaka 8, miaka 6, miaka 7, miaka 5, hawezi hata kufanya chochote pale nyumbani, manake amezoeshwa mfanyikazi atafanya kazi yako ni kwenda skuli, ukirudi uchukue remote uangalie TV, umepewa iPad, umepewa simu. Na wazazi hawajui hizi simu pia ndio zinaharibu hawa watoto. Watoto hawana nidhamu, hawana hekima, hawana busara, hawajafunzwa hayo yote pale nyumbani, manake hakuna malezi.
Naam. Naam.
Siku hizi tunaishi ule mfumo, wazazi wanasema niko kazini, nikitoka kazini naenda classes, wanafanya sijui ma degree sijui ma masters, akirudi pale nyumbani masaa yamekwisha, watoto wamelala.
Naam. PhD. Dr. Kifimbo.
Hajawahi kuangalia homework ya mtoto wake. Manake msichana wa kazi anaambiwa, anapigiwa simu, haya kumepikwa nini, watoto wamekula, wamefanya homework.
Naam.
Wewe kama mzazi pale nyumbani, mbona msichana wa kazi anaangalia homework ya mtoto wako?
Naam.
Ndio unapata watoto wengine hata si werevu. Watoto wanaongea Kizungu lakini mwambie chini andike uone kama ataandika.
Naam.
Hajui kujielezea. Manake amefunzwa, wewe ukiongea Kizungu ushafika mama.
Naam. Naam.
Na hapo wazazi hawaoni. Alafu wazazi wakishafika miaka 50, 40 pale unaanza kujiuliza, huyu mtoto mbona amekushinda? Kuna wazazi watoto wamewashinda. Mtoto akisema amesema, mzazi hana sauti, lakini wazazi wenyewe ndio wametaka hivyo.
Mhm. Naam.
Wewe umezaa mtoto wako, umemlea, umembeba miezi 9, mbona mtoto wako anakucontrol? Mbona unasema mwanangu nitamuongelesha? Unamuongelesha nini? Watoto wapewe adhabu.
Umesikia, turejelee adhabu ya jamii ama tufanye vipi?
Wajua kidogo niongezee anavyosema Bi Kifimbo, kwa sababu tulipopata maendeleo ukisasa, unajua ukisasa ni wakati ambapo tumepata uhuru, nchi za Kiafrika zimepata uhuru, alafu mambo yakawa kwamba kidogo tunabadilika, na katika kubadilika tukakuingia katika mfumo ambao hapo awali tulikuwa na mfumo wa kuishi kama jamii.
Naam. Mhm. Naam.
Yeah. Sasa baada ya kupata uhuru na ukisasa ukakuja, na ule ukisasa tunaozungumzia ni wa magharibi.
Naam. Naam.
Sasa watu wakaanza kuwa na maisha ambayo sema mtu na la kwake, mtu na watu wake.
Mm.
Tukakuja na kitu ambacho wazungu wanasema individualism, kila mtu na mambo yake.
Naam.
Kwa hivyo ile jamii ikawa inasambaratika. Kwa hivyo ule ujamii upo pamoja hakuna.
Naam.
Alafu nidhamu iliyokuwa katika jamii ikawa sasa haipo. Kwa sababu ikawa mimi nina uamuzi wangu mimi na watoto wangu. Nikisema watoto wangu hawawezi kuadhibiwa na mtu yoyote, mimi nina haki kwa sababu watoto ni wangu, sasa si wa jamii.
Naam.
Kwa hivyo tumesambaratisha ujamaa na tumekuja katika kitu ambacho ni ubinafsi.
Naam. Naam.
Na huu binafsi basi nidhamu ya ujamii hakuna.
Naam.
Sasa mimi nikimwona Kilobi mtoto wako anafanya makosa, mimi nitamwadhibu nini? Ah, si mama yake ama babake mzazi wake anasema najiweza kisiku hizi watu na kisiku hizi.
Mhm.
Kwa hivyo sisemi kwamba na nidhamu pia unapoiangalia tukawa na maendeleo huu ukaleta kwamba haki za binadamu, ndiyo nakubaliana na haki za binadamu, nakubaliana kwamba mtoto asihujumiwe, mtoto asipigwe vita, lakini mtoto aadhibiwe.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa sababu utapata kwamba kuna watu wengine anampiga mtoto, anamdhulumu, anamjeruhi.
Naam. Jeruhi, naam.
Hivi ni vibaya, kwa sababu hii ni dhuluma, unamdhulumu. Lakini mtoto apewe nidhamu. Nidhamu iko katika viwango vingi.
Naam.
Naweza kumpa nidhamu katika maonyo, naweza kumwambia nakalale chini, mpe fimbo mbili tatu.
Mm. Mm.
Yako katika maandiko matakatifu.
Naam.
Sasa hivyo ikiwa tutaweza kutofautisha nidhamu na dhuluma, ipi twende na nidhamu, na nidhamu ielezwe vizuri kwamba tunaposema nidhamu, mtoto anapewa nidhamu gani?
Naam. Naam.
Kwa sababu kuna wengine watadhulumu. Isiwe ni dhuluma, iwe ni nidhamu. Kwa hivyo nidhamu, maonyo, kama kuna maonyo basi mtoto anaweza akaambiwa kaende chini kidogo, mgongo juu, alafu apigwe kwenye makalio viboko vitatu, nidhamu. Sasa nidhamu ile ni kwamba jamii pia ikiona mtoto wa mtu impe nidhamu, si kumhujumu ama kumdhulumu.
Naam. Mhm.
Nafikiri tunapotofautisha nidhamu na dhuluma basi itakuwa vizuri.
Babu wa Kasiaka, kuna
Naam.
Hapo kwa nidhamu pia.
mtazamaji mmoja hapa ambaye kidogo anasema kwamba nidhamu ya sasa pia ni ya kidijitali. Kama mtoto ana simu akikosea utamnyang'anya simu, unamfungia kwa nyumba, wiki nzima hauoni TV, pengine kama kila Sunday mnaenda swimming, hakuna swimming, kumnyang'anya zile privileges ambazo ako nazo. Je, nidhamu, njia hiyo ya kuadhibu watoto inafaa ama lazima kiboko?
Wajua iko katika njia nyingi.
Naam.
Maanake unapomnyang'anya, umemnyang'anya na kumwambia vipi?
Mhm.
Kwa sababu nitakunyang'anya, nimekunyima haki yako, ama kule kukunyang'anya nimekunyang'anya kwa sababu ya kitu fulani.
Naam.
Kuna sababu ambaye fanya nimekunyang'anya ile simu.
Naam.
Na pia nilipokununulia ile simu nikakupa mwanangu, je, nilikueleza simu hii manufaa yake ni yepi?
Mhm. Naam, kweli.
Unaitumia namna gani? Na kuna nini, tahadhari gani niliyokupatia wakati nilikununulia simu?
Mhm.
Maanake mtu anamnunulia mtoto wake kipakatalishi, anamnunulia kile, alafu hamwambii tahadhari ya hiki kitu nini, kuna nini. Si wazazi wote wanaweza kwenda na watoto wao katika mtandao, kwamba aweze kwenda katika mtandao na aone nini kilicho katika mtandao.
Naam.
Kwa sababu kuna lazima uende na mwanao katika mtandao na kuona mtandao una athari zako.
Naam.
Na mimi nina imani kwamba mtoto akapata mzazi wa kumweleza mambo waziwazi kinaganaga, atakusikia zaidi kuliko mtu mwingine.
Ina maana kwamba hiyo adhabu pia inafaa, lakini si lazima kiboko, ila lazima mtoto aelezewe ama aelezwe ni kwa nini ananyang'anywa ama anapewa adhabu ya namna hiyo.
Hii adhabu aelezewe. Na adhabu ni adhabu ya kiboko iwe ina wakati wake na ina nafasi wake na mahali pake.
Bikifimbo. Naam. Naam. Naam, Bikifimbo, umeonekana kwamba kuna kitu, kuna hoja ambayo ilikuwa inakuchoma sana.
Nilikuwa nasema hapo kwa nidhamu.
Naam.
Unajua huwezi kumpa mtoto wako nidhamu, na siku hizi wazazi wengine pia hawana nidhamu.
Kweli kabisa.
Wazazi wengi hawana nidhamu hata
Naam.
Naam, naam.
kidogo.
Naam.
Watoto wa siku hizi hawana role models.
Naam.
Watoto wa siku hizi wanaishi kama mayatima.
Naam.
Wako na wazazi wote lakini watoto wanaishi kama mayatima.
Naam.
Wazazi hawako.
Naam.
Watoto hawana father figures.
Naam.
Kwa hivyo huwezi kusema nitapatia mtoto wangu
Naam.
Na mwenyewe hauna nidhamu.
nidhamu na yeye mwenyewe huku kando pembeni anakuangalia yale mambo unafanya.
Na Bikifimbo, subiri kidogo, naambiwa kwamba kuna mtazamaji ambaye ametupigia simu.
Naam.
Hujambo?
Sijambo.
Nani kaka? Na unapiga simu kutoka wapi?
Jina langu ni Mungu kutoka Embu.
Naam.
Nimekuwa nikitazama mambo haya, mnazungumzia mambo ya shule kuchomwa na mambo ya nidhamu, utovu wa nidhamu, lakini kuna jambo moja watu ambao hawajazungumzia.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi mahali niko Embu, shule karibu zote zinasomesha wanafunzi especially hizi za secondary school kutoka Monday mpaka Saturday, na wanafunzi hawa hawana saa yoyote ya kupumzika.
Naam.
Niko na shule mahali napeleka mtoto wangu saa hii kidato cha kwanza class 1, na wanaenda tuition mpaka Saturday.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kile iko ni hii kitu ya kwanza, mashule principals, na huu ni ukweli, wote wanafanya kile Mutula Kilonzo alisema.
Naam.
Kwanza tuition ni illegal, wanafunzi hawana saa ya kupumzika. Day schools huku Embu 90% watoto wanaenda shule wanaripoti saa 1 na wanatoka 5:30 PM Monday to Saturday, na kuna shule zinaenda mpaka Jumapili, wanaenda shule Jumapili honestly.
Naam. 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 Naam, asante.
Na mnasema ya kwamba 844 syllabus ilipunguzwa, yet that means that they should spend less time in school, lakini they are spending more time in school. Na unapata wazazi, what happens to them is mnaambiwa na walimu kama mnataka watoto wenyu wapite lazima waende tuition, toeni pesa. Na nitakupatia very practical example. 1998 tuligoma ni na Mutula alikuwa principal, alikuwa anaitwa Wahome, tukamuondoa, Khaemba akakuja.
Naam.
He's a minister right now Nairobi.
Naam.
Ask what Khaemba did. Just go get that man. Muulize nini alifanya ili alliance ibadilike wakati tuligoma 1998. Na mbele tuligoma tulikuwa machache tu, chakula, prefect, vitu kama hivyo. Na Khaemba alikuja na vitu muhimu sana.
Naam.
Kitu cha kwanza alisema hakuna mwanafunzi ambaye ataifukuzwa shule tena Kwa sababu ya school fees, kwa sababu hakuwa anaelewa chakula iko na mnafukuza wanafunzi.
Naam, asante sana. Naam.
Mambo ya nidhamu, yes.
Naam, asante sana kaka. Asante sana, utaniwia radhi kwa kukatiza muda wetu kidogo, unaendelea kuisha, lakini tumepata hoja yako kidogo, mtaweza kuzungumzia swala hilo. Tuna simu nyingine kutoka Mombasa. Hujambo?
Salama, hujambo na wewe?
Sijambo kaka.
Haya, na nyote ni hamjambo na kidogo na mazungumzo na hao.
Naam.
Sijambo na mimi.
Endelea, endelea kaka.
Mimi naeleza haya makosa yote ya walaumiwa wanafunzi. Wanafunzi hawana makosa.
Naam.
Maana wanafunzi wana skuli zinazochomwa zachomwa ni skuli za government. Kwa nini skuli za private hazichomwi?
Naam.
Hawa bwana, hawa walimu ndio wenye makosa. Maanake mtoto atoka nyumbani toka asubuhi yuko boarding school, toka asubuhi mtoto waishi ndani ya boarding school siku mwezi mitatu, anafundishwa discipline na nani? Na mwalimu ama na mzazi?
Naam.
Anafundishwa na mzazi na mwalimu, si mzazi ndo anayemfundisha.
Naam.
Mzazi anakuja kwake nyumbani, anakaa wiki mbili, anarejea tena huko kwa skuli. Kwa hivyo hizi discipline zinatoka huko kuna na skuli. Skuli ndio kwenye shida, walimu ndio wenye shida, si wazazi, si watoto.
Naam.
Kila mahali watoto walaumiwa tu, kila mahali walaumiwa.
Haya basi.
Kwa nini walaumu watoto hao? Kwa hivyo haya mambo yako kwa hao hao walimu, haya ni mambo ya hao hao walimu, wanavisha tu watoto kwa hisani zenu.
Sawa sawa. Haya, asante sana kaka.
Wasende kudhulumu watoto.
Asante sana kwa hoja hiyo.
Asante.
Umesikia, si wazazi ni walimu.
Wajua Kilobi, sifikiri kama kuna mtu mwingine yeyote anayeweza kukulelea mtoto wako jinsi unavyotaka wewe, awe mwalimu awe ndiyo, hamna matatizo.
Naam. Naam. Lakini mtoto ako shule 99.9%, ako nyumbani ile percentage ambayo imesalia. Pengine.
Sasa tatizo liko hapa, huyu mtoto wako alianza kwenda shule lini?
Naam.
Kama ulimpeleka akiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, na siku zake zote akawa katika shule, basi hapo kuna tatizo. Maanake sasa wewe ulimpeleka kule, lakini ukajinyima mwenyewe muda na mtoto wako.
Naam.
Nafikiri wakati mzuri ni mtoto aweze kwenda shule kama amefika umri wa miaka ya kwenda shule ya upili, nafikiri pale.
Na basi akifika shule ya upili pengine.
Sasa akifika shule ya pili, umejenga msingi wa namna gani?
Naam. Naam.
Maanake mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ushasema. Bi Kifimbo.
Ndio hapo vile babu amesema mtoto mlevu ndivyo akwavyo.
Naam. Naam.
Maanake wale watoto wanaenda kule skuli wanafanya fujo.
Mhm.
Mambo yote huanzia nyumbani. Vile umemlea mti, vile unaenda juu ndio vile utakuwa.
Naam. Naam.
Huwezi kulaumu walimu. Na walimu vipi?
Mhm.
Wanaingiana vipi hapo? Maanake kila kitu nyumbani. Mtoto wako vile anakuja nyumbani amefunga skuli, mbona usikae chini naye uzungumze naye?
Naam.
Ujue kuna shida gani, kitu gani kinamkera.
Naam.
Wazazi wengi wampeleka watoto hizi shule za mabweni, lakini hawana muda nao.
Naam.
Yeye akijua mtoto karibu kufunga, anamwambia haya, andika list vitu gani unataka uende nazo skuli.
Naam.
Kisha maneno, hakai chini akazungumza naye aone huyu mwanangu anapenda hii skuli ama kuna shida kule skuli ama walimu wako vipi.
Naam. Mhm.
Maanake mimi siamini mtoto anaweza kuamka tu asubuhi akasema nataka kuchoma skuli. Inakuwa vipi hapo?
Naam.
Lazima wazazi pia waingilie hapo waangalie.
Swala la bad company.
Alafu pia vile wazazi huwa wanaenda kuona watoto skuli siku zile za visiting day.
Naam. Mhm.
Hao watoto mbona huwa wanakaa nao chini wanazungumza, wanauliza hapa skuli kuko vipi?
Nawapelekea tu minofu wanakula chapati.
Wale wanapika vyakula wanawapelekea, wanakaa na magari yao pale wanakula, wanarudi. Hakai na mwanawe amuulize, mtoto wangu hapa skuli kuendelea vipi, kuendaje?
Naam.
Maanake watoto wengine hawajapewa mapenzi. Usifikirie kuprovide mambo ya chakula, school fees na shelter na school fees ati ndio sasa ushafanya mtoto kila kitu. Lazima ukae chini uzungumze na mtoto wako, ujue ana shida gani, si mambo na masomo tu ya skuli. Ndio.
Naarifiwa muda wetu umekwisha. Kidogo napenda tuzungumzie bad company. Kila mtu anaambia mtoto wake jiepushe na bad company. Hata wale ambao ni bad company pia wazazi wao nadhani wanawaambia jiepushe na bad company. Je, wazazi wanapaswa kujua marafiki wa watoto wao na vile vile wazazi wa wale watoto, ama wazazi wajuane, wajue mtoto huyu anatoka wapi, nani mzazi wake.
Wewe unafaa kujua mtoto wako ako na marafiki wa aina gani.
Naam.
Haya mambo ya wazazi kusema, nasikia kila saa mtu anasema mtoto wangu anaenda sleepover. Wewe ukituma mtoto wako anakuambia anaenda sleepover, wewe umejua kule mtoto wako yaenda? Ama wewe mtoto wako anakuambia mami naenda sleepover kwa rafiki yangu, unampa ruhusa tu wewe nenda. Manake hutaki kukaa na mtoto wako, unafurahia, unaona wacha aende huko kwa jirani ama kule anaenda, ndio ukuwe na freedom yako kufanya mambo yako.
Naam. Naam.
Jua mtoto wako ako na kampani gani.
Naam.
Mambo ya sleepover wachana nayo, kaa na watoto wako.
Mm.
Angalia, kwa sababu hakuna mzazi anasema mtoto wangu ni mbaya. Hata ukimwambia mtoto wake ni mbaya, atakwambia mtoto wangu si mbaya, ni wako.
Naam.
Kwa hivyo lazima ujue marafiki zake.
Babu wa Kasiaka.
Mambo ya simu pia imeleta balaa.
Naam, simu waache. Bad company.
Anasema kitu kizuri pale.
Naona mama.
Wakati mwingine ninaogopa kumweleza mwanangu kwamba marafiki ulionao si wazuri, naogopa kumkosoa mwanangu kuhusiana na marafiki zake.
Mbona unaogopa?
Na nasema naogopa, mfano nakupa mfano, kwa sababu naona nikimwambia mwanangu hivyo nitamuudhi.
Naam. Aha.
Kwa hivyo kuna wazazi wanaogopa kuudhi mtoto.
Naam.
Kwa hivyo kwa vile naogopa kuudhi mwanangu, alivyosema wacha aende sleepover kwa sababu mwanangu sitaki nikakuudhi, na kwa dhana kwamba nimempatia ruhusa ya kufurahia anachokipenda, basi hapo nitakuwa nimewin mtoto wangu.
Naam.
La hasha, utakuwa umempoteza. Maanake mtoto atajua kwamba mzazi wangu ni weak, wewe ni mdhaifu katika kuyazungumzia mambo yanayonihusu, na wewe ni mdhaifu katika kunitia nidhamu.
Atalia mwenyewe mzazi. Naam. Naam. Na mtazamaji, basi naona muda wetu umekwisha kidogo, nitasoma jumbe ambazo mmezituma hapa. Haujasema jina lako, unasema watoto wanachuma shule kwa sababu wanataka haki yao ya holiday na kupumzika. Pengine ndiposa wale ambao wamepiga simu pia wamechangia kusema wanafunzi wanakaa shuleni sana. Kuna mwingine hapa Benedict Mwania anasema watoto wapingwe, we used to be caned, au wapigwe viboko. Anasema we used to be caned na hatukufa, kwani hawa siku hizi ni mayai. Alafu kuna huyu hapa anasema wazazi wamewatendekeza watoto hata inakuwa ni kama wanaogopa, ndio kwa sababu watoto wanapeleka ule utovu wa nidhamu shuleni. Wazazi wamelegea hapa kwetu, wasichana wakionyesha watoto wa sasa dijitali imewaharibu sana na wazee wameshindwa kuchukua majukumu. Mswali anasema samaki mkunje akiwa bado mbichi, na pia wengi hulelewa na kina mama peke yao bila baba ni tatizo. Hiyo ndio hoja nyingine ambayo pengine tutaizungumzia. Watu wengi wanapenda kuelekezea kidole cha lawama watoto ambao wamelelewa na mzazi mmoja, hasa kina mama. Sijui kama ni hoja ya kuchangia utovu wa nidhamu. Na vile vile tulikuuliza swali hilo kwenye mtandao wa Twitter na naona majibu haya hapa. Wazazi wanalaumiwa kwa asilimia 47, asilimia 19 walimu wanalaumiwa na 26 asilimia watoto wenyewe wanachukua hiyo lawama na asilimia 8 taasisi za kidini. Basi ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na nidhamu. Mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi na kujumuika nasi, kutuma jumbe, kutupigia simu na kuweza kufanikisha sehemu ya Nususi ya Jinsia. Mimi ni Mary Kilobi, nimekuwa na Biki Fimbo na Babu wa Kasiaka. Tukutane tena wikendi ijayo, Mola akiridhia. Kwa heri.